Ndugu zangu, dada zangu, ni asubuhi njema Jumapili ya leo ambayo nakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini ya kwamba hizo baraka utaweza kunyunyiziwa hata kabla haujaweza kufika kanisani, ni kwa sababu ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Karibia karibia, ili tukaweze kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Njagi, ambapo ataweza kuendelea mafundisho juu ya maisha katika jamii, ambapo ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa. Karibu.
Jambo mtazamaji wangu, nashukuru Mungu kwa jinsi amekuwa pamoja nasi wiki mzima tukijifunza pamoja kuhusu maisha katika jamii. Basi nakukaribisha mara tena siku hii ambayo ndiyo yangu ya mwisho wiki hii, ili tubarikiwe pamoja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Anthony Njagi Mutuku kutoka ABC Iviani, na tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kulimidi jina lako ni kwa jinsi ulivyo mwingi wa rehema. Asante kwa vile umekuwa pamoja nasi wiki mzima ukitufunza neno lako kuhusu maisha katika jamii. Siku ya leo, Jehova Mungu, tunapomalizia fundisho hili, ninaomba Bwana ili ukaweze kutujalia Roho yako Mtakatifu ili azidi kutufunza kwa mapana na marefu jinsi ambavyo tunafaa kuishi katika jamii zetu, na ili tuishi kwa ile njia inayopendeza machoni pako. Tufundishe kupitia neno lako kwa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, na ni katika jina la Yesu aliye Baba na Mwokozi tumeomba, amina. Basi siku ya Jumatatu tuliweza kujifunza ya kwamba mwanzilishi wa jamii ni Mungu mwenyewe, na tukaona inatupasa kujenga madhabahu ya Mungu katika nyumba zetu. Siku ya Jumanne tulijifunza kuhusu nafasi ya mwanaume katika jamii, na siku ya Jumatano tukaweza kujifunza kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii. Siku ya Alhamisi tukajifunza nafasi ya watoto katika jamii, na siku ya Ijumaa tuliweza kujifunza kuhusu uhusiano wa wazazi na watoto katika jamii. Jana siku ya Jumamosi tukajifunza nafasi ya watumwa katika jamii. Basi leo tutajifunza ya kwamba tukiwa na jamii bora tutakuwa na kanisa bora. Kwa hiyo ujumbe wa siku ya leo unasema jamii bora, kanisa bora. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, kanisa huanzia nyumbani. Haleluya. Hebu na tusome Wakolosai sura hiyo ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Biblia inasema hivi: neno la Mungu ama neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na mstari wa 17 unasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, Uhusiano huu mwema. Mwanaume ampende mkewe kama nafsi yake, mwanamke amtii mumewe kama kumtii Kristo. Watoto wawaheshimu wazazi wao, wazazi waache kuwachokoza watoto wao, watumwa watii mabwana zao, na mabwana wawatendee mema watumwa wao. Basi tutajongea wote katika madhabahu ya Mungu wetu, tutamuita naye atatusikia, atatuitika, atakubali na ibada zetu, atakubali na sadaka zetu tunapoenda kumtolea pale hekaluni. Nguo zetu hazitazuiliwa. Kanisa la Kristo litakuwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa sababu kila mmoja nyumbani amesimama kwa nafasi yake, na hakuna aliye kikwazo kwa yule mwingine. Hakutaona tena mwanaume na mkewe wakienda kuabudu sehemu tofauti. La hasha, maana wamekwisha elewa wao ni mwili mmoja na watamwabudu Mungu kwa pamoja, kwa maana kila mtu anajielewa na anaelewa nafasi yake katika jamii. Pia watoto wataandamana pamoja na wazazi wao, maana wanawaheshimu wazazi wao na kuwatii. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tutakuwa na jamii moja, kanisa moja ambalo limejaa neema yake Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hii umoja, kanisa la Kristo litakuwa na hakuna jambo litakalo tushinda. Mpendwa mtazamaji, siku hii ya Jumapili ninakuomba ujioji kabla hujaenda kanisani, ujioji na mimi nijioji. Wewe mwenyewe ujioji, unaishi namna gani na wale wa nyumbani mwako? Wewe baba, wewe mama, wewe mtoto, wewe mtumwa, kila mmoja wetu ajirekebishe, tukae kama vile Biblia imetufundisha, na tutaishi katika kusherehekea baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukidumisha uhusiano mwema, tutaweza kukaa katika madhabahu ya Bwana nyumbani mwetu na hata na kanisani. Neno la Mungu litakaa kwa wingi ndani yetu katika hekima. Tutafundishana, tutaonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi. Tutamwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu. Haleluya! Wewe baba, jua ya kwamba wewe ni askofu katika nyumba yako. Wewe mama ni mchungaji katika nyumba yako. Nyinyi watoto mjue ya kwamba nyinyi ni wainjilisti na hata watume katika ile jamii wako katika kiwango cha watoto, maana wanachukuliwa hata kama watoto wa hiyo boma. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake, na tutauona mkono wa Bwana katika jamii zetu na kanisani mwake Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja akisimama kwa nafasi yake, tutaona Mungu akitenda maajabu katika jamii zetu. Tutaona Mungu akitubariki. Tutaona kanisa la Kristo likikua, maana kanisa linaanzia nyumbani. Kama vile waimbaji wengine waliimba wakasema, siku zote kanisa huanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana atusaidie kila mmoja ajioji, ajirekebishe. Mwanaume, mwanamke, watoto, watume katika jamii, Tudumize uhusiano mwema ili tuweze kumtukuza Mungu aliye juu mbinguni. Na Mungu akitukuzwa, kile kitafuata ni baraka zake katika yote tunayoyafanya. Hivyo basi, Bwana akubariki sana na Bwana akusaidie mtazamaji wangu, ili usimame kwa nafasi yako na mimi kwa nafasi yangu, ili tumpe Mungu utukufu katika jamii zetu na ili hata kanisa la Kristo lipate kuendelea na kukua. Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na limidi jina lako ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako kwangu mie mtumishi wako. Asante kwa jinsi umekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza wiki hii yote ambayo inaisha leo. Bwana bariki mtazamaji wangu ambaye ameandamana nami kutoka Jumatatu hata siku ya leo, na kwa mafunzo yote ambayo tumejifunza kuhusu maisha katika jamii, Bwana tusaidie katika kule kujenga madhabahu yako katika nyumba zetu, ili tukuuzishe katika jamii zetu. Saidia wale wanaume Bwana kuwapenda wake zao, wasaidie wale wanawake kuwatii waume zao, wasaidie watoto kuwaheshimu na wazazi wao, wasaidie wazazi pia kudumisha uhusiano mwema baina yao na watoto wao. Pia Bwana ukasaidia na watumwa katika jamii zetu, ili wakatumike pale kana kwamba wanakutumikia wewe Kristo, maana tunajua ya kwamba Bwana wao pia ndiye Bwana wa wale mabwana zao. Hivyo basi Bwana, kama vile tumeona siku ya leo, kana kwamba kila mtu akisimama kwa nafasi yake, akijioji, akijirekebisha, Bwana tutafanya mambo yote kwa utukufu wa jina lako, na kanisa litakuwa bora kama vile jamii zilivyo bora. Hivyo tusaidie kudumisha uhusiano mwema katika jamii zetu, baina ya wazazi, baina ya watoto, watumwa na kila mmoja katika jamii, ili ukatukuzwe katika boma zetu. Maana ukitukuzwa katika boma zetu, tumeona na kanisa lako litaweza kukua na tutaweza kuurithi ufalme wako, na mwisho tutafurahia pamoja na wewe milele na milele. Ninamwombea mtazamaji wangu katika mahitaji yake, Bwana ukamwonee neema yako, katika mipango yake ukamfanikishe. Bwana tujalie amani yako. Wewe ni mchungaji wetu mwema Bwana, usitupungukie kwa chochote tunachokihitaji. Tujalie amani katika nchi yetu ya Kenya. Tujalie amani katika boma zetu Mfalme. Tujalie amani katika kanisa lako Bwana. Naombea kiongozi mkuu wa kanisa lako la ABC, kazidi kumbariki, ni kwa ajili ya nafasi hii njema alifungua, ili tuweze kuwafikia wapendwa wako katika neno lako kupitia Undugu TV. Endelea kumfanikisha katika yote na katika uongozi ambao umeutwika mabegani mwake, na viongozi wote wa makanisa mahali wako Bwana ukawasaidie katika kulisha kondoo zako. Siku ya Jumapili watie hawa Wakristo mkufu, watie bidii ili wakajitokeze na kwenda kukuabudu, huku wakikupa utukufu, wakikupa sifa, ni kwa maana umewajalia maisha yaliyo bora katika jamii zao. Baba, ni asante kwa kuwa umesikia yale sikutaja ni ya muhimu kuwa kwetu. Bwana, tutimizie sisi wote kadri ya mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Basi mtazamaji wangu, nakutakia neema ya Mungu unapojiandaa kwenda kumwabudu Mungu pale kanisani, na hapo tutakapokutana wakati ule mwingine. Bye bye. Amina.
Wow, mtazamaji wangu, jamii bora, kanisa bora. Tukiweza kuwa na familia ambayo inaheshimu Mwenyezi Mungu, ambayo iko na maadili mema, nayo kanisa litaweza kuwa ni bora. Kanisa kila wakati huanzia nyumbani. Mambo yakiwa mabaya nyumbani, hata kanisani mambo yatakuwa mabaya.
Wewe jiulize, unapoenda kanisani, unapokuwa kanisani, je, kanisa umeweza kuianzishia nyumbani ama kanisa lako huonekana wakati ambapo umekaa katika ile jengo la kanisa? Wewe kanisa lako limeanza nyumbani ama liko wapi? Maisha bora, maisha katika jamii yakiwa mema, nayo kanisa tutaweza kuwa na kazi rahisi sana. Kaa katika hali ya kutengeneza kanisa kutoka nyumbani, hata na katika society yako, mahali ambapo umetoka. Mtu akikuangalia aone kweli hili ni familia ambayo inaheshimu Mwenyezi Mungu, hili ni familia ambayo kweli kabisa sio kuitanishwa na jina la Mwenyezi Mungu tu, bali kwa kupitia kwa matendo linaonekana ni familia ambayo inaheshimu Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, usije ukakuwa unaonekana hata na mwenzako hapo katika kijiji anaweza kuwa anasema ya kwamba kanisa siwezi nikaenda kwa sababu ya mtu fulani, maana huwa anaonekana ako hivi na vile. Kanisa siwezi nikaenda kwa sababu ya mke wangu, huwa anaabudu mahala fulani, lakini mienendo yake sio ile ambayo inaonyesha kama yeye ni mtu ambaye anaweza kuitanishwa na jina lake Mwenyezi Mungu. Anzisha kanisa lako huko nyumbani, hata ukifika katika ile jengo, hata sisi wahubiri tutaweza kuwa na kazi rahisi sana, maana kanisa lako limeanzia nyumbani. Utakuwa na tabia ambayo linaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu, linaweza kuwa linapendeza hata mbele ya macho ya binadamu. Wengine wakikuona tu, hata kabla hujaweza kuwaambia neno fulani, wanasema ya kwamba kama kanisa ni ile ambalo huwa huyu anaenda, nitaenda. Maana ukionekana tu, hata kama hujaongea, matendo yako yanaongea na yanaonyesha ni kweli unaweza kuanzisha kanisa huko nyumbani mwako. Matendo yanaongea sana hata kuliko maneno ya kinywa chetu. Endelea na kuonekana yule ambaye ameweza kuanzisha kanisa na huko matendo yako yakaweze kukuzungumzia, matendo yako yakaweze kuonekana ni yule ambaye anaonekana ni Mkristo, lakini sio kuonekana tu Mkristo wakati ambapo upo katika kanisa. Jamii ikiwa bora, kanisa nayo itaweza kuwa bora. Na kama kuna mahali ulikuwa umeenda tu chenga chenga, Mungu apigwi chenga. Jirudishe na ukaweza kuomba msamaha mbele zake Mwenyezi Mungu, ili naye akaweza kukusamehe na ukaweza kuonekana yule ambaye katika nyumbani jamii ni bora, naye huko kanisani mambo yako sawa. Barikiwa na muwe na ibada ambayo imejaa uwepo wake Mwenyezi Mungu, na Mungu akawe pamoja nanyi. Bye bye.